Leo kesi mbalimbali zimeendelea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ikiwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018, ambapo upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili Shaban Hussein maarufu kama Ndama mtoto wa Ng'ombe umeielezea mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa wanasubiri nyaraka ya kesi hiyo kutoka nchini Australia. Wakili wa serikali Estasia Wilson amemweleza hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa wameshapeleka maombi ya nyaraka za kesi hiyo, yani Foreign Affairs. Kutokana na hatua hiyo, wakili wa utetezi Jeremia Ntobesya aliomba upande wa mashtaka uharakishe upelelezi. Hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 12 mwaka 2018 itakapotajwa na kwamba dhamana ya mshtakiwa inaendelea. Ndama anakabiliwa na mashtaka matano ambapo inadaiwa Februari 20 mwaka 2014 Dar es Salaam aligushi nyaraka ya kibali cha kusafirisha madini na sampuli za madini kwa kusudi la kuonyesha kuwa kampuni ya Muru Platinum Tanzania Investment Company Limited iliruhusiwa kusafirisha maboksi manne ya dhahabu yenye kilogramu 207 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 8,280,000 kwenda Australia kwa kampuni ya Trade TJL DTYL Limited wakati akijua si kweli. Pia anadaiwa Machi 6 mwaka 2014 Dar es Salaam aligushi kwa kutengeneza hati ya kibali ya Umoja wa Mataifa ofisi ya Dar es Salaam akijaribu kuonyesha kilogramu 207 za dhahabu kutoka nchini Kongo zinatarajiwa kusafirishwa na kampuni ya Muru Platinum Tanzania Investment Company Limited kwenda Australia kwa kampuni ya Trade TJL DTYL Limited zimesafirishwa bila jinai yoyote wakati akijua si kweli. Usisite kukaa karibu na kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari za mahakamani kama hizi, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter utapata habari zetu nyingi zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.